Sheikh Hussein, unaoa ili ndio ufurahie ama unaoa ili ndio unafeel uko na upweke, unataka ndio uoe ndio hiyo upweke nini iishe. Hauwezi kutoka kwa upweke kwa sababu ya kuoa. Hauwezi kufurahia kwa sababu ya kwamba umeoa. Ndio, kuoa ni kitu mzuri, inasaidia, lakini most of the time mtu binafsi mwenyewe kama hajajijenga ndani ya nafsi yake, akiingia ndani ya ndoa, Sheikh Hussein, bado atafeel upweke, bado atafeel hana furaha, kwa sababu furaha ni kitu inatokana na mtu binafsi. Kwa mfano saizi mimi nafeel upweke. Kwanza kwa upande wa wewe Muislamu, tukiangalia kwanza Uislamu alafu tuangalie mtu wa kawaida tu. Wewe Muislamu, kama utaamini kwamba upweke wako inaisha kwa kusaidiwa na binadamu, wewe kwanza imani yako ni dhaifu. Inamaanisha wewe haujajua kwamba kuna mtu ambaye ni Mwenyezi Mungu na yeye ndio ako na wewe kila wakati, na yeye ndiye atakufurahisha kila wakati, ndiye atakusaidia kila wakati. So hiyo ni kwamba kwa upande wa Uislamu. Tukiangalia kwa upande wa kawaida, wewe haujaoa, unasema mimi na feel upweke ama na feel sina furaha. Uko salama, unasema hauna furaha. Uko na chakula, unasema hauna furaha. Uko na baba, uko na mama, unasema una feel upweke na hauna furaha. Uko na ndugu zako, unasema hauna furaha na unahisi upweke. So uko na vitu vingi tayari before uoe ama uolewe, ambaye ndio inakuja wewe hujaangalia vitu ambazo uko nazo, unataka kitu ingine. So the moment utakuja utaoa ama utaolewa, bado utafeel kwamba mimi bado niko na upweke. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu kuna kitu ambaye inaitwa kushukuru, kukua na nini? Kutosheka. Kutosheka na kitu ambacho uko nacho. So hauna shukrani na kutosheleka. Imam Ali anasema, tuongee pia kidogo kihadithi, anasema mdosi wa ulimwengu yote ni yule ambaye anahisi ametosheka katika ulimwengu wake. Yaani wewe leo umepata chakula ni maharagwe, unasema shukrani. Leo umepata ni nyama, unasema shukrani. Yote ni chakula. Lakini kila siku unaangalia, leo uko na chakula, lakini unaangalia ule mwingine alikuwa na pizza. Leo uko na pizza, unaangalia na ule mwingine mwenye alikuwa ako na githeri. Leo uko na githeri, unaangalia ule mwenye anakula mkate na Blue Band. Yaani ile yenye uko nayo ndio unaiangalia kwamba kwa sababu sina ndio nahisi, mimi sina, nahisi huzuni, mimi niko na upweke. Sasa wewe kuna vitu ambazo tayari uko nazo. Kama hauta feel furaha na hauta feel kwamba hauko na upweke kutokana ndani ya nafsi yako, ndani ya ndoa senye utaenda pia itakuwa kwamba wewe unatarajia kwamba upweke ama usaidizi wa furaha yako itoke kutoka kwa nje. Furaha na upweke wako inatokana ndani ya nafsi yako, haitoki kutoka ndani nje. Sasa ni wewe furaha yako uitoe ndani ya nafsi yako. Ndio pia ukienda kwa ndoa, wewe pia saizi piga hesabu, mke anakuja pia akisema kwamba mimi ama mume, ni mke ama ni mume, anakuja akiangalia akisema kwamba mimi pia na feel upweke, nakuja nataka wewe ndio unisaidie kupunguza upweke wangu. Wewe unataka akusaidie, yeye anataka pia kusaidia. Kila mtu atabaki anaangalia mwenzake, hamtasaidiana. Lakini kama kila mmoja ana furaha yake, ana feel kwamba ametosheleka, amejitosheleza kinafsi, kifikra, kiakili, amebalege kifikra, amekuja katika ndoa, ako na furaha ya kidhati ya kinafsi, ana shukrani ya kidunia kwamba mimi vitu za niko nazo, niko sawa, niko na furaha, sijapungukiwa na kitu, nikiongezeka kitu nashukuru. Mtu ambaye ako na nini, ako na milioni 10, ana furaha, akiongezewa milioni 20 anakuwa nini? Ana furaha zaidi. Sasa katika maisha lazima wewe kwanza kabla ya ndoa, wewe mwenyewe kuwa uko na furaha ya dhati yako, ya nafsi yako, ya kwamba wewe uko kamili, alafu ndio uende katika ndoa ukijua kwamba mwenzako pia mnasaidiana, ndio mmekamilika kwa level fulani. Sasa mnaingia kwa level nyingine, mnataka kukamilishana tena. Sio kwamba hauna chochote, mimi siwezi, sijui nini. Sasa ukiingia kwa ndoa itakuwa ni kila mtu kaa ni kulalamikiana, mimi siwezi, mimi sina, mimi sijui nini.
Ndoa inabaki ni watu tu wawili ambayo wako na huzuni kila siku, lazima waende kwa daktari, waketi, wazungumze, sijui niko na upweke, niko na uchungu, niko na shida nini nini, ambaye haisaidii. Sheikh Hussein,